Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, tuko hapa na hii ni segment moto sana, segment ambayo I love it so much because we celebrate people before they die. Lakini kuna mmoja wetu ambaye ni Ilagosa ameweza kupumzika, aliweza kufariki, lakini tu Mungu akaweze ku comfort the family na pia wanamuziki wote wa nyimbo za Injili, Mungu akazidi kutufariji. Kwa hivyo leo tuna celebrate one of my best, best, best Kenyan gospel musicians. Ringtone ya simu yangu ni yake, ya wimbo yake. Sunday kanisani huwa tuna dance nyimbo zake sana, and today lazima tu celebrate one, and he's a legendary, he's one of the best by the I love him, his energy, na nataka tukaweze kumjua leo by the way, hii energy yake anatoanga wapi, maisha yake ilikuwa vipi. So ninapompatia microphone atatuimbia ile wimbo tu yake ya chorus ile anajua ile anapenda, alafu atuambie jina yake. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Yes.
Wewe twende kazi hiyo nijenge.
Unijenge Bwana, Baba nijenge, Yesu nijenge Bwana,
Baba nijenge kwa mwamba. Baba nijenge kwa mwamba.
nataka niishi nawe, nataka niwe nawe, imani yangu kwako, imani yangu kwako,
Hey, Baba nijenge kwa mwamba. Baba nijenge kwa mwamba. Baba nijenge kwa mwamba. Baba nijenge kwa mwamba.
Atawale milele, atawale, atawale milele, atawale Bwana.
Atawale, atawale mile. We tutaweka sifa hapa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Bwana, hata siamini niko na wewe. Hata nikusalamia usalamia Kakamega kabisa ndio nisikieko mzuri bwana.
Pokea salamu. Nashukuru, nashukuru.
I love your music.
Thank you.
Hey.
Thank you.
Sasa huyu Uncle Nico, jina venye unaenda kutumia 2000 size, jina gani itakuja?
Yes. Itakuja Nicholas Mchina Malenya.
Wewe ni Mchina.
Yeah. Kwa Kiluhya tunatamka Mchina.
Wewe ni Mchingu. Oh, Mchina, oh mawe.
Lakini kwa vile tuko Nairobi, Nicholas Mchina Malenya.
Oh, Mchina.
Yeah.
Mchingu. Ah, mimi sasa nitakuwa nakuita Uncle Mchingu.
Nashukuru.
Maze, we love your music, man.
Thank you, thank you.
Ay. Sasa tunataka leo, unajua in garage tuna celebrating mtu, we don't want to celebrate people kama wamekufa sijui ni nini.
Yes. Yes. Yes.
So tunataka tujue primary school ulisoma wapi?
Primary school pale Lurambi Primary. Ndio kwetu, ile shule ya Lurambi Primary pale Shikangania kwa watoto kule, yani Butotoland.
Ah.
Yeah.
Abatamanyini.
Abatamanyini. Yes.
Aha, it's good. Yeah, I'm entering a homie.
Yeah.
Na ni mzuri sana. Na secondary ulienda?
Secondary kidogo maisha ilitandika mbele.
Ah.
Yeah.
Ilikuwaje?
Unajua mimi nililelewa na sikulelewa na wazazi. Babangu alifariki nikiwa mdogo class 3.
Pole.
So niliishi na the brother to my dad, yani my uncle. So hakuwa na uwezo wa kunivusha upande mwingine. Yeah. So baada ya darasa la 8 pale mimi nilikuwa mchungi tu. Unajua mchungi?
Mchungi, unachunga chai ama unachunga kondoo?
Mchungi ile ya kondoo, ile ya Daudi.
Ah.
Yeah. Nilikuwa mchungi 205, 206, 207. Nikakuja nikakuwako tena ule mfanyakazi wa nyumba.
Ulikuwa kama Joseph.
Yeah. Kitu kaa hiyo.
Hukupatana na bibi ya Potiphar hapo?
Mungu alinisaidia.
Ah.
Mungu alinisaidia.
Aha.
Yeah, so nilifanya kazi ya nyumba pia kwa muda na baadaye nikaandikwa kazi tu ya sokoni pale, nasaidia watu job pale sokoni kwa siku shilingi 100. Hivyo na maisha tunachapa tukisukumana nayo pole pole.
Aha.
Lakini nashukuru Mungu manake ilikuwa wakati wangu wa kupitia hiyo tu. Yeah.
Inaitwanga preparation.
Yeah, kulikuwa kikombe changu sana.
Aha. How many uko na siblings, brother sisters mko wangapi?
Tuko wanaume wawili, mimi na ndugu yangu naitwa Stano, sister yangu Eunice. Tuko watano.
Ah.
Yeah, wote.
Stano na mko watano.
Tuko wasichana ni wasichana watatu, wanaume tuko wawili.
Lakini kuna mwanaume anaitwa Stano.
Yeah, Stano.
Lakini nyi wote mko watano. Aha, hiyo Uncle Nico ameoa ama hajaoa?
Yes. Uncle Nico ni baba, ni mume wa mke mmoja wa kike na watoto watatu. Na bado tunaendelea, I think so. Kitu kaa hiyo.
Oh, kwa sasa last born kanaitwa aje last born?
Kanaitwa Oh, yeah, kanaitwa Elion.
Oh, interim last born, sorry.
Yeah.
Elion.
Yes.
Na kashaendesha Toyota Allion.
Bado kana mwaka moja.
Aha.
Yeah.
First born?
First born anaitwa Angela.
Chibalonza, sawa.
Second born anaitwa Doen.
Don.
Yeah.
Don Moen, Angela Chibalonza na wa mwisho ni Elion.
Na Elion.
Oh, wow, Toyota Allion.
Yeah. Hata naweza sema jina ya yule mwingine mwenye anakuja.
Eh.
Oh.
Sawa, nitasema.
Waluya tu hadi kwa kazi. Asante sana.
Yeah.
Sweetheart.
Anaitwa Lovins.
Hey.
Yeah.
Lovins. Na unamlove.
Lovins. Yeah, namlove, namlombo tov.
Aha.
Yes.
So wewe kuimba ulianza kuimba ukiwa class ama ulikuwa tu?
Kuimba mimi nilikuwa naimba Sunday school, nikiwa Sunday school pale ile malako, ile ya Christmas, ya firimbi pi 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 pi. Hiyo tulikuwa tunaichapa kabisa. Pale kanisani nilikuwa naichapa. Pia shuleni nilikuwa naimba. Monday, Wednesday na Friday. Hakuna mtu alikuwa anaimba shule.
Kwa parade.
Yeah. Every teacher on duty ungesikia tu, "Kijana yetu Nicholas tupe wimbo." Unaona?
Na unaanza.
So nilikuwa naimba, nilikuwa napendanga wimbo mwingine. Kabla nianze wimbo mwingine, nitaimba wimbo fulani nilikuwa naimba. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
So, anaweza mwana wa Mungu, haleluya.
Hadi wakaanza kuniita Anaweza, Anaweza was my name.
Anaweza kuja aweza hapa.
So nilikuwa naimba church pia na nilikuwa naimba shule. But kutoa album muziki zangu nilianza 2013. Nilikuwa bado niko young kidogo.
Aha.
Nilianza 2013.
Aha.
Yes.
Aha, okay. So ulianza 2013. Chorus ya hiyo wimbo yako ya kwanza ile watu watakange kusema chorus tu kidogo.
Oh, okay, na ukumbuka ingawa hiyo album hakuna mahali nilipeleka,
Wachana na album, mimi nataka tu hiyo chorus.
nilikuwa nasikizianga tu kwa nyumba.
Ati nataka kusikizia leo kwa garage.
Ilikuwa inaitwa Mwachie Yesu. Hey. Maisha yako umwachie Yesu atakukumbuka. Maisha yako umwachie Yesu atakukumbuka. Something like that.
Something like that.
Yeah.
Amukumbukangi wimbo wa kwanza nyinyi wasanii. Aha.
Yeah.
Aha, so tuseme ukiwa hiyo shule ya primary, ulikuwa unaenda music festival sama?
Yes. Hey, tulikuwa tunaenda hiyo mashindano na tulikuwa tuna win. Tulikuwa tuna win. Always a winner.
Ah.
Yeah, tulikuwa tunaenda hizo hata hizi malako. Tulikuwa tunaenda hata trophy, kuna trophy mbili niko nazo kwangu.
Hey.
Nilichukua muziki hadi
Ewe. Kuna mahali penye unasema kwa nyimbo zako muziki itaniua.
muziki itaniua.
Kudance itaniua.
Itanivunja.
Ah.
Itaniponda ponda.
Maza hiyo energy unatoanga wapi? Unaonanga bwana, yani hapo yeye kwanza hapo hata wale milele.
Unajua nini? Mimi kuna kitu moja kinanitianga nguvu wakati ninapata nafasi ya kumtumikia Mungu. Wakati na flashback ile life nilikuwa ndani, si ndio? Hiyo life ya kuchunga ng'ombe, life ya kusombea tu watu maji, kufanya kazi za nyumba. Nikikumbuka hiyo kitu kama nimeshika microphone hivi, naweza toa hata viatu. Yaani napatanga nguvu zingine sababu yani naambia Mungu nikufanyie nini? Nifanye aje? Sababu kuna mahali ulinitoa, ulibadilisha life yangu, ulibadilisha historia yangu. So nataka nitumie nguvu kama nikuserve Mungu kwa nguvu, naichapa kabisa. Yaani naicheza, hiyo ni line yangu na ni time yangu. So energy inatokanga kwa ile flashback. Nakumbuka penye nilitoka na penye Mungu ameniweka. Najiongeza nguvu kabisa.
Wow.
Yeah.
Beautiful. Ukiwa hiyo umesema Yakalo ilikuwa shule primary, ilikuwa Lurambi Primary.
Hey, Lurambi Primary. Yes.
Ukiwa Lurambi Primary, subject gani ambayo ilikuwanga noma sana? Yaani hiyo ukiona tu imekuja aiya.
Kwanza hesabu sikuwa napenda. Hadi mwalimu wa hesabu alikuwa anajua. Alafu kulikuwanga na topic nyingine hapo, sijui ati circumference, sijui 22/7, sijui pi d, sijui circle, sijui from here to there, sijui ni nini meters. Sasa huyu anaongea nini, atatoka saa ngapi?
Area of zako.
Hadi siku nyingine wakasema ati tuandike tunini tuweke kwa suggestion box tuseme kwa nini hatupiti hesabu. Unajua niliandika nini sababu nilichukia mwalimu hesabu?
Ange sijui.
Niliandika nikasema mkitaka nipite hesabu nibadilishe huyu mwalimu atoke kwa hii class.
Alikuwa mwanamke au mwanaume?
Alafu najua alikuwa mwanamke. Alafu over 80 pupils. Huyu mwalimu aliokota karatasi na alijua ni mimi. Anasema Nicholas, hii ni yako. Hii ni ya nani?
Mchina.
Nikamwambia teacher, si mimi. Ati no. Hii ni yako, wewe ndio unitakangi kwa hii darasa. Hesabu ilikuwa noma.
Akabadilisha mwalimu ama mwalimu akubadilisha?
Akubadilishwa sasa.
Akipole oshe, akioshe. Aha.
Yes.
Hesabu sitaki kusema ulipata grade fulani ama marks fulani, lakini Yesu anajua.
Hata sikumbuki.
Huwezi kumbuka.
Yeah.
Na the best subject shule ilikuwa?
Nilikuwa napenda CRI. Yeah.
Wow, ukisema tu Yesu alikuwa na wafuasi wangapi?
12.
Na Yesu nani alisaliti Yesu?
Juta.
Aha, CRE ulikuwa unapenda sana.
Nilikuwa napenda.
Aha, sasa tukuje Uncle Nico, sasa your favorite fruit ni gani?
Napenda passion. Yeah.
Passion.
Matunda ya passion. Yeah.
Yaani kwa fruit zote uliona passion ndio uko na passion na passion.
Taste yake ile mimi kuna vile naifeeling inanitestianga.
Wow.
Yeah.
Walio na chakula unajua kudescribe chakula msi. Haya.
Yes.
Favorite food sasa kuna ile chakula unapenda ni gani?
Napenda ugali. Yeah, ugali na ile managu imepikwa ikalala na ikachemshwa na maziwa. Yeah.
Wow.
Managu, ugali managu.
Managu mulio ni shina?
Lisutsa.
Lisuta yani zile mboga kali.
Yeah, napenda managu sana.
Aha.
Yeah, na ugali. Naweza kula ugali hata asubuhi saa hizi, naweza kula ugali saa 7 na nirudie jioni.
Na ugali. Eish.
Yeah. Na hiyo hata wanajua hata kwangu. Wakipika sijui mchele, nyama, nini chapati, but ugali lazima itapia pale manake ya mzee wa nyumba.
Ah. Ah.
Napenda ugali.
Aya, umeongea kwa niaba ya watu wengi.
Ndio inaniongeza energy pia. Yeah.
Your future is bright.
Nashukuru.
Aha. So your favorite wewe na managu na ugali mko safe. Aha.
Kabisa.
Tukuja favorite color ile ambayo unapendanga hata yani ile unapendanga ni gani?
Napenda golden brown. Yeah.
Golden brown.
Yeah. Juu inakaa gold gold. Siku moja Mungu anaweza nikutanisha na gold.
Ah.
Yeah. Napenda golden brown hiyo color.
Aha.
Yeah.
Aha. Nimejua uko na gari lakini kuna gari, kuna ile dream car unatamani kuwa nayo ni gani? Kuna ile kale ka dream car unatamani sema mimi Mungu Baba najua utacheza kama wewe. Ile ka dream car unatamani uko nayo lakini ingine ile next unatamani Mungu akufungule tu mlango sasa. Umepewa chance ya kuchagua gari tu. Unachagua model gani ama make gani?
Okay, sijajua mamodels sana. Sijajua mamodels sana. Lakini naweza sema gani?
Sijui.
Ile yenye labda iliapia kwa ndoto wakati mmoja.
Ilikuwa gani?
Sijui ndio Prado ama ndio kitu gani. Kitu ingine inakanga ya maboss boss hivi.
Kama ile yangu ni Prado ama V8.
Yaani Prado kitu kaa hiyo.
Prado.
Yeah.
Ah.
Yes.
Wow, Prado ndio your favorite. Aha, umepewa nafasi ya kuchagua mahali popote kuishi hapa Kenya. Unaweza ishi wapi? Umepewa tu nafasi, choose any place you can live and enjoy your life.
Napenda kwetu.
Aha.
Napenda Kakamega.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo ukipewa hata nini unajenga Kakamega tu.
Kila kitu Kakamega.
Aha.
Yeah, manake ni Greenland. Tumebarikiwa huko. Unajua wakati kwingine wanalia, kwingine wanasema kuna chakula nini, sisi kule tumebarikiwa.
Na weather.
Mvua inanyesha. Vyakula tunavyo, tunapanda mboga zetu pale, tuna ng'ombe zetu pale tunakamua, choo ni ya bure, maji ya bure.
Hey, Waluya.
But kwingine kuna lipwa.
Unalipwa.
So mimi na prefer Kakamega kwetu nyumbani.
Ah, bana umenikuza roho.
Yeah.
Tuko pamoja.
Asante.
Aha. Sasa Uncle Nico, unajua people love you. Mimi I love your music maze. Hata kuna clip ile inacheza saa hii ni wimbo hapa tulidance sisi Sunday maze. Na wote tunapenda nyimbo zako sana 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 sana.
Yes. Nashukuru.
Na watoto wangu wa Sunday school maze wanakupenda sana. Hebu waambie kitu hapo.
Nashukuru.
Na Jesus Winner kwa jumla.
Jesus Winner.
Yes, tunasikianga nyimbo zako.
Asante. Jesus Winner kwa jumla. Nashukuru sana kwa kazi nzuri. Mmekuwa support kubwa sana katika ministry ambayo Mungu ameweka ndani mwangu. Mmekuwa kama wazazi walezi wa kulea huduma ambao Mungu ameweka ndani mwangu. Watoto wa Sunday school nawapenda sana. By the way, unajua mimi nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Jina Uncle Nico came from my kids, wale watoto nilikuwa nalea.
Ah.
So mimi napenda watoto sana. Na naomba Mungu kwamba maisha yenu ya baadaye yakawe yenye kufanikiwa. Mungu afanye vichwa wala si mkia.
Wow.
Asante.
Wow. Sasa mwanamuziki mgani Kenya ambaye tukimalizia unaweza taka kufanya naye collab? Unajua ni wengi lakini unaweza taja tu wenye unaweza taja.
Okay, nimefanya na wengi lakini mwenye nina kiu naye sana ni Gloria Muliro. Yes.
Kwa nini Glory?
Napenda Gloria from the word go. Napenda ministry yake. Napenda taste yake ya muziki. Kuna vile nyimbo zake zinanihudumia pia. Yo, so napenda Gloria Muliro. Yeah, naturally I love the ministry of Gloria Muliro na the music, ile ujumbe ambao ameubeba. Yani anaimba neno, anaimba neno si maneno.
Aha.
Yeah.
Umetaja ukiwa Sunday school, ukiwa mtoto mdogo ulikuwa unasikiliza nyimbo za wakina nani Kenya?
Kenya.
Hapo ukiwa mdogo umesema ukiwa mdogo.
Kenya nikiwa mdogo nilikuwa nasikia ngeli kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa. Okay, kwa napenda Kenya yeah, tulikuwa tuna nini sana Esther Wahome.
Esther Wahema, eh.
Yeah, hizo enzi.
Wow.
Yeah, Esther Wahome, then kulikuwa na Zamiri Atieno pale. Lakini kwa wingi sasa watoto unajua tukienda zile dance, kuna dawa, tunataka hizo, tunataka hizo. Kenya nilipenda sana Esther Wahome hiyo wakati kutumia muziki wake na kuzisikiza. Alafu pia nikawa Kenya peke yake.
International.
Si unajua tu Rose Muhando. Yeah.
Mteule uwe macho.
Yesu we nakupenda.
Tuwe nakupenda.
Tulikuwa tunaenda nazo competitions.
Wow.
Nipishe nipite shetani. Tulikuwa tunaenda nazo competition.
Haki ya nani? Wow.
Yeah.
Wow. So kuna mtu pale ambaye anakutazama na anataka tu just in 20 seconds mwambie word of hope.
Yes.
Umse ametamani kuimba lakini anasemanga mimi nataka kuimba tu kango niko venye anaimbanga mazi. Just give him a word.
Okay. Kile kilicho ndani mwako ni kikubwa, na usidharau mwanzo mdogo. Anza pale ambapo Mungu amekuweka uanzie pale. Na kuna ile kujituma na kuna ile kujua ni nini unataka kwenye huduma ambao Mungu amekupa. Vipawa vyote ni Mungu anapeana, lakini wewe kuchagua kipawa chako unakitumia vipi. Mungu akishakupa mwelekeo wa laini yako, cheza laini yako vizuri. Usiwe na pupa. Tulia mbele za Mungu, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, naye atakukweza kwa wakati wake. Usiwe na ile mbio ya kwenda na akili zako. Mwambie Mungu kwamba huduma hii wewe ndio umenipa, enda pamoja nami.
Wow.
Usikate tamaa, manake huduma ina milima na mabonde, lakini usikate tamaa, just focus. Tumaini lako ni kwa Mungu, yeye ambaye anainua wanyonge, kwa wakati wako atakuinua. Very important
Kwa wakati wake atakuinua.
kabisa.
Thank you very much.
Mimi ni Uncle Nico, mwimbaji wa nyimbo za Injili, nikiwa kwenye Life Garage naye Mihona Kenyanized.